Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba je, Mungu huwasikia wenye dhambi? Je, Mungu huwasikia wenye dhambi na kuwajibu? Ukisoma kitabu cha Yohana 9:31, maandiko yanasema twajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Mungu hawasikii wenye dhambi. Ndio maana kabla ya kuomba, chunguza maisha yako. Ni wapi umejikwaa? Kwanza uombe rehema, kwa sababu ukikimbilia kuomba na si msafi unapoteza muda. Mithali 28:13, maandiko anasema hivi kwamba afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama dhambi na kuziacha, ina maana huyo atapata rehema. Anayeficha dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha, huyo ndiye atakayepata rehema. Kwa hiyo cha msingi, kabla ya kuomba, jichunguze, jifanyie tathmini, moyo wako uko vizuri na Mungu, kwa sababu dhambi haihusishi tu haya tunayoyatenda ya mwilini kwa nje, lakini pia tunaangalia ya ndani. Ndio maana Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake kwamba kimtiacho mtu najisi si kile cha nje, ni kile cha ndani. Maana ndani ya mawazo ya moyo mtu hutoa tamaa, hutoa uzinzi, hutoa dhuluma, hutoa matusi, matukano, machukizo, ibada za sanamu. Kwa hiyo tuwe tayari kujua Mungu ni Mungu mwaminifu, cha kwanza. Mungu ni Mungu mtakatifu, cha pili. Mungu ni Mungu anayewasikia wenye haki, cha tatu. Lakini cha nne ni kwamba si kusema Mungu anamchukia mwanadamu, ili anachukia uovu wake. Ndio maana unapouacha uovu, Mungu atakupenda, uwe mwanaume, mwanamke, kijana, binti. Lakini ukiwa na dhambi au unazidi kufanya madhambi, ndugu, Mungu kwake wewe ni chukizo na anaweza kukuacha uangamie. Ndio maana siku moja wana wa Israeli, wale wale aliokuwa amewakomboa, Musa alipopanda kwenye mlima akaenda kuongea na Mungu, wana wa Israeli walipobaki chini na Haruni wakaona amechelewa kurudi Musa, wakaanza kutengeneza ndama wa nini? Ndama wa dhahabu. Sasa Mungu alipoona kule machukizo yao akasemaje? Sasa nataka hao wote niwaangamize, alafu wewe Musa nitakufanya mtu mkuu. Lakini Musa, kwa sababu Mungu alikuwa anampenda na Musa alikuwa ni mtu ambaye ana huruma, akawaombea sana kwa Mungu, Mungu akawarehemu. Ila kilichotokea, wale waliokuwa wanaabudu ndama wa dhahabu, watu zaidi ya 3,000 wakaenda wakachinjiliwa mbali, wakauawa. Kwa Mungu kumuua mwanadamu na kuamua aondoke duniani ni kitu rahisi, ila kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, ina maana ametulipia gharama. Sasa wale wanaomwamini ina maana watakombolewa, lakini wale wasiomwamini siku ya mwisho ni jehanamu moja kwa moja. Sasa leo vita haitokei, mauaji ya moja kwa moja ya Mungu hayatokei kama Sodoma na Gomora au kama Nuhu anawaangamiza na maji, kwa sababu Yesu ameshatokea kama anayeomba rehema, ameshabeba dhambi zote za ulimwengu. Kwa hiyo ndo maana kinachobaki cha mwisho, Yesu mwenyewe ataanza kuwahukumu wale waliokataa kuliamini jina lake. Kwa hiyo anza kuchunguza maisha yako, unaenenda katika misingi gani? Anza kutafakari njia zako. Je, unampenda Mungu au unampenda shetani? Ninaposema kumpenda shetani, usiseme oh, mimi simwabudu shetani, kwani shetani yuko wapi? Mbona simuoni? Ndugu, ukiwa mzinzi unaabudu shetani. Ukiwa mchawi unaabudu shetani. Ukiwa muongo na mbea unaabudu shetani. Ukiwa ni mtu asiyesamehe unaabudu shetani. Maana maandiko yanasemaje? Kwamba usipende dunia wala vitu vyote viliko duniani. Maana ukiipenda dunia wewe ni adui wa Mungu. Kwa hiyo chochote cha duniani ambacho kinakuletea ulevi, ina maana wewe umejiconnect na shetani. Kwa hiyo usije ukasema oh, mimi simwabudu shetani. Shetani ni nini? Shetani hatakuja kama jitu lenye mapembe, bali shetani ni mawazo yako, matendo yako, hisia zako. Una hisia mbaya, rafiki yangu, unamwabudu shetani. Ni mwoga usiyeamini, unamwabudu shetani.
Tengeneza maisha yako yawe ni kumwamini Mungu. Usiwe na mashaka. Mungu ni Mungu mwenye rehema. Atakukomboa, atakubadilisha, atakuisha. Lakini pale unapoanza kumjua, kumpenda kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote, sio kumtafuta kama hirizi na kutaka vitu vya Mungu, lakini haumtaki yeye. Wengi tunakimbilia miujiza ya Yesu, wengi tunakimbilia maombezi ya Yesu, lakini hatumpendi Yesu. Tusipompenda yeye, ina maana tutapoteza thamani na mwisho wa mwisho tutajikuta jehanamu. Badilika rafiki yangu, una muda mchache tu wa kuishi duniani. Baada ya hapo hukumu inakuja. Umejiandaaje sasa? Ni lini utaokoka na kuacha maovu? Ni lini utaacha dhambi na zinaa na uchafu wote wa dunia hii? Ni muda uliobakizwa ni sasa. Badilika rafiki yangu, ili Mungu akurehemu na kukuokoa. I love you. God bless you. In Jesus' name. Amen. Shalom.